Nimeanza miezi 6, nimeanzia tangu mwezi wa 6. Nilikuwa naweka kidogo kidogo kuanzia milioni, hela yangu nyingi ilikuwa ni milioni 8. Hadi 100,000 nilikuwa natuma. Kwa hivyo wakituma wanakuonesha tiki kwamba umelipa hela uliyotuma, iliyobaki kiasi fulani. Niwe mkweli kwa kweli nanasi, sina cha kuambia, nimeni surprise.
Ndio.
Yaani I don't know, yani sijategemea, mimi niliona tu kwenye nani siku ile mliniambia sisi gari yako imeingia da, lakini bado haijatoka, mjalipa ushuru.
Ukuitegemea hili. Ndio. Sisi tuliona tukusurprise kwa sababu leo ni siku yako ya kuzaliwa, tukasema hapana.
Afu utakuwa umetoa kodi. Wewe.
Watu watajiuliza kwa nini umeamua kununua gari ya Prado.
Mbona mnanidai kidogo?
Kwa nini Prado?
Tunakudai bado lakini na pia hili nimesahau kulizungumzia kwenye malipo yake aliyokuwa akilipa kidogo kidogo, kuna kiasi kimebaki hajakimaliza, lakini kwa sababu dada yetu hatuna shaka naye, tunajua hicho kiasi kilichobaki atakimalizia tu kwa sababu anapambana.
Nitalipa kwa uwezo wa mashabiki wangu, watanisaidia, nitalipa. Ni kidogo.
Shilole, hii ndio gari ya ndoto zako uliokuwa unataka kuimiliki au bado tuna safari nyingine?
Bado tuna safari nyingine.
Okay.
Bado Ferrari after hizi tunaenda V8.
Next time tunachukua gari gani? Sasa hivi tuna Okay. Tujakaa mbali sana na
Yaani hapa na V8 dada ni nani? Yaani hapa ni pipa na mfuniko.
Yeah.
Kwenye hapa na V8.
Yeah.
Yaani kama uko
Hakuko mbali
Prado na
sebuleni unaingia chumbani.
sana.
Zisi nani? Au hujaiona hii gari?
Sawa.
Alafu wewe dada utakuwa umetumwa wewe.
Nimeiona vizuri. Nimeiona vizuri. Nimeiona vizuri.
Wewe dada, haya mapambano bado hujayaona.
Nayaona.
Nani bouncer hayupo mbali, amchukue dada.
Ili iwe inspirational kwa watu wengine nafikiri. Kuna watu wanaweza kujiuliza kwamba kuna watu ambao huwa wanaongwa magari.
Na sweti.
Lakini kwa Shilole imekuwaje hatujaona muda wote kwa na magari ya thamani? Hakuna aliyojitokeza kumuonga, imekuwaje amua kuwekeza kidogo kidogo?
Pita nipe tishu kijana wangu, uone ninavyosweti. Mimi ninaamini kwenye mapambano ya kidogo kidogo kuliko ya haraka. Ninaamini sana kwa sababu unapotaka kufanya mafanikio au dream zako lazima uzipangilie. Mimi nilipangilia nikasema, nikaongea na vijana wangu hapa ofisini, jamani, mimi kama dada yenu nahitaji nisogee kutoka kwenye gari moja kwenda gari nyingine. Wakasema dada, tutapambana wote. Unataka gari yako, tutapambana pamoja. Tutaweka huku, tutaweka huku, mambo yatakuwa mazuri. Kazi zangu za endorsement, kazi zangu za makampuni.
Ndio.
Yaani kiufupi sio tu nimepata tu gari hivi, yani tuseme nchi nzima imenisupport sana, na wizara tofauti tofauti, makampuni tofauti tofauti ya peke yake peke yake.
Sawa. Ndio, makampuni binafsi.
Mimi mwenyewe makampuni binafsi tunaita yamenisupport kwa sababu walikuwa wananipa kazi na mimi nafanya naweza kuwekeza kidogo kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa tukubali kwamba kwenye kidogo wanasema haba na haba hujaza kibaba.
Ujaza kibaba.
Yaani mimi sijategemea kama saizi. Sasa mtapanda wote au mtapanda kwa siku moja moja?
Na pia kitu kingine nataka niongezee hapo kwamba kama nilivyozungumza awali, sisi Nanasi tunaweza kumhudumia Mtanzania yoyote yule, sio Shishi tu peke yake. Huyu ni dada yetu na amekuwa akitusapoti pia kwenye mambo mbalimbali, na sisi tumeona tumsapoti kwenye hili pia, na ndio maana tumemsurprise kumletea gari yake, hata kama tulijua hajamaliza kiasi kilichobaki, na yeye mwenyewe hakujua pia kama gari yake haina tatizo.
Ni milioni 2 tu ndio mnanidai. Kwani ni hela nyingi?
Sasa
Msije mkasema hela nyingi.
haina tatizo.
Ni milioni 2 tu mnanidai. Kipindi changu bwana kimesogea
Umeona bwana. Kwa hiyo sasa mtu yoyote yule, hata wewe mwandishi, kama una ndoto ya kumiliki gari inawezekana. Ukija kwetu Nanasi unaweza kulipa kidogo kidogo.
kabisa. Kwa hili la leo, ngoja.
Huyu ndio.
Kwa hili la leo, kwa hili la leo nanasi.
Umeamini eh? Nanasi tuko.
Inasema hivi, nilikuwa na mawazo nishakata tamaa mimi
Na jamani, kama mnavyoona kadi hii hapa inasoma jina lake Zena Mohamed Yusufu, Shishi Baby Komando.
waonyeshe wasije waka
Msije mkasema oh jamani gari huyu vipi, akiwa na mume wake Romy Sulidi huyo hapo. Umeelewa bana eh? Wameweza, yani wameweza kweli kweli. Chuma ili hapa.
namba ya gari.
Namba ya gari hii hapa, yamepata namba international kabisa.
Naomba niingie kwenye gari yangu.
EFD.
Shishi, hii inakuwa gari yako ya ngapi sasa hivi?
Hii gari ya 6 sasa.
Ya 6. Wow.
Hatuna shida, sio shida, sisi hatuna shida mdogo ndogo.
Sio shida zako.
Tuna gari nyingi.
Shishi ana magari mengi.
Hatujawahi kutop up.
Zote ziko nyumbani.
Wafanyakazi wangu njooni, mimi nawapenda sana. Naomba muwape space.
Ndio.
Kuna wengine walikuwa wanacheza hapa, yani wanaupenda. Dainesi usikimbie kwa sababu gari lako lionekana. Njooni wote, naomba muwape space muone. Hawa pia wamechangia. Hawa ni wachache tu. Mume wangu, kuna wengine wapi? Hawa ni wachache.
Taratibu taratibu itakuwa hata bwana gari yako ndo kama hivi, maana hii ndo gari yenyewe. Hii ni box. Hii ndo gari kali. Unaona bwana Zena Mohamed Yusuf. Hapo wewe mwanangu, mimi ndo mzee Mohamed. Alafu na nyinyi waandishi, ili jumba sio la Eliud. Si mnaona jumba la mamlaka hili? Mkienda kuandika huko msije mkasema oh Nanasi manager jamani kavaa jumba la Hollywood la Eliud. Hapana, hili ni jumba la mamlaka.
Dada, hongera sana, umeweza bwana.
Asante.
Jamani, igeni mfano wa Shishi. Funguo ipo kwenye gari yake. Hii ni gari yake.
Gari inaunguruma hii.
Alafu gari ipo Shishi Food. Ina maana iko nyumbani hii gari.
Ngoja niendeshe nitoke. Oya, ngoja niwaambie natoka.
Hebu endesha kwanza gari yako. Endesha. Hii ni gari yake bwana. Yaani fulu unaganda huo. Dada, angalia usigande. Punguza kidogo. Endesha binti yangu.
Jamani, you see? Baraka. Mungu atakujalia inshallah.
Surprise, hatujui nani kaitengeneza hii surprise, nani anahusika na hii surprise. Kwa hiyo tukae hapa hapa tuendelee kungoja tuone new Prado in town. Na mimi naitwa King B the Beast. So cha kustajabisha, Shilole anaingia kwenye gari na hajajua nani anahusika na hii gari. Okay, ni la kwake ndio, nani kamnunulia na imekuwaje? Tuendelee kufuatilia Big Online, endelee kufuatilia hii video mpaka mwisho uone nini ambacho kimeendelea leo hapa Shishifood, maeneo ya Kijitonyama. Birthday ya Shilole, tumeona kila chakula pamoja na watoto yatima, tumeona vingi vimeendelea, lakini hii ni zaidi ya surprise, hatujui imekuwaje. So tutafanya naye mahojiano hapa tusikie anasemaje, imekuwaje.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.